Iko Nini.
Iko Nini.
So kuna buda fulani Msomali ule alienda hapa ametrend, ilikuwa ni the past week, eh?
Mm.
Na basically kile alikuwa anasema ni hata allow for Somali girls to be carried on a boda boda. Na of course hii ni story tulikuwa tumecomment juu yake, but now kuna vile Somali Muslim girls have decided to hit back, but wacha tusikize ufala.
Yeah.
Kuanzia leo hatutakubali msichana Msomali Muislamu apande bodaboda. Akipatikanwa akipanda bodaboda nyuma, msichana pamoja na yule anabeba tunachapa. Kwa hivyo hatukubali kabisa. Regarso mahaleli. Mashallah duma.
Mm.
So kuna hii fala ilienda up imesema hivyo, and of course ili cause outrage cause Kenya tuko tunashindwa which laws are we operating with? Are we operating with the same laws where everyone is equal under the law?
Mm. Yeah.
And if everyone is equal, if a Christian girl anaweza panda boda boda, it means that a Muslim girl should also be able to kupanda boda boda. But sasa kitu ika happen ni kuna vile madem Wasomali wakaamua ku hit back and wacha tuanze na udem. Udem alinibamba cause first of all juu ya the caption, sawa, leta punda ama ngamia tupande, but kulikuwa na udem anaitwa ni Carlson Ubdi.
Mm.
Kuanzia leo hatutakubali msichana Msomali Muislamu apande bodaboda. Akipatikanwa akipanda bodaboda nyuma, msichana pamoja.
Mm.
Msichana bamoja akipatikanwa.
Mm. Sasa kuna wenye hata walikuwa naeka akipatikanwa. Ati nimepatikana.
Yeah.
So and it beautiful me, this was beautiful. They showed solidarity. At least they nini, hii ni a way of countering those hizo statements zake za upuzi.
Yes.
Na this is a show of hawaogopi. Like it's
'Cause kitu pia inanikatia na hii story ni like this is just a man's insecurities anabaki amei project on girls.
yeah. Mm, mm,
Nacheki like a lot of women, even very old women, are carried on these boda bodas.
yeah.
There's nothing sexual about it, because the only reason huyu msee anafeel hivi, anafeel ni kama dem akibebwa ata feel
Mm, mm. Yeah, ni kama
'cause tayari madem hubebwa, nilikwambia like nilikuwaga hii seat na ilikuwa ni dangerous 'cause wengi hubebwa wakiwa on the side, which is also dangerous.
ubebwa na horizontal.
Wanafaa tu kusema ni aje, kawa ni dem vaa trouser alafu ukae vizuri, 'cause hii whatever hii ya kukaa hivi it's super dangerous.
Mm, mm. Ni dangerous cause hata una nini, hauna, uko unstable hapo juu. Kitu ilikuwa ni bamba pia ni tusupu mbaya.
Yeah.
Kwanza huyu mwenye ulicheki hapo, mwenye unabonga hapo ni kama alichukua boda boda tatu in one day.
'Cause unacheki nguo ina change.
Nguo ina change.
Yeah, so na notice amenini.
Yeah. Mm,
Alafu pia kulikuwa na huyu mmoja yule aliamua ku make joke. Huyu sasa ni wale wa Somali, sijui kama ni Msomali, kuzanikali Msomali from the outside.
mm, mhm.
But yeye pia alinibamba na hii yake.
Enjoy your boda boda. Because the time will come when you're driving a huge car. There are people in this world who think they have power over your life. But a time comes.
Enjoy your boda boda.
Yeah, enjoy.
And I think this is a message to us, like usianze kuleta insecurities zako. Kuna kuwa na lot of insecurities le men waga nazo. Sijui dem akifanya hivi dem atadu, dem akifanya hivi dem au hizi ndio insecurities waga zinaleta hata zinaenda zimelead to violence.
Mm,
Kwa sababu ile story ya ilikuwa nani?
mm,
Kulikuwa na hii story ili happen this past weekend, ile buda fulani alidedisha watoi wake na yeye mwenyewe akajidedisha.
yeah.
Ilikuwa hizo maside za Homa Bay.
Mm,
Na ilikuwa hii fala iliandika ile suicide note, ikaandika ati mi msee fulani ule amebreak family yake, I've left my ghost to handle it. You don't have a ghost, kwenda huko.
mm.
You just checked out.
Hata hiyo ghost yake just went with you.
Yeah, you just checked out.
Mm.
If the ghost, si ndio?
Yeye ndio amejighost. Yeye ndio of which ni like if you have kama okay, I don't advocate for like handle your business peke yako. Leave the kids alone.
Yes.
Leave the kids. You guy.
Yeah.
Mi nishaona watoto wa nini? Watoto wa madha zao waligongwa na some rich dudes. Alafu the buda mwenye alikuwa maybe ni matei nini, then take care of them.
Yes.
They're flourishing. Uko like afadhali hivyo madhani waligongwa juu nyinyi mngegongwa na poverty. Na most of those dudes either anaweza come back kusalimia mzae ama mzae bado aendelee kuishi nini na vyuhuni, but ni kawaida these things.
Yeah.
Kupenda msee Niko nabonga na msee fulani hapo, like unajua if you all went kwa super, alafu kama vile unaangalia dem ama vile madem angeweza kutuangalia, made in China, voltage yake ni 110, sijui nini. You cannot know someone mpaka umpatie that ka drive test.
Yes.
So the fact that we are not sure na wale wase tunaweza get the worst, unafaa kuexpect to the worst.
Yes. Yeah, ukiingia kwa hii game.
Nowadays we expect to.
And that's, to me, that's the beauty of this whole relationship thing. The fact that it's you and some stranger.
Yeah.
Mnaamwaganiaje tunaanza life. Acheki. And you start that. But more than that, you should never put hizo stories that oh, mtu hawezi niacha, oh, mtu anaweza ku outgrow. Unacheki, na si kwa ubaya, but mimi mwenyewe mi hukaga chini nasema like mtu kama wife, akipata raya fulani na kweni dosi kunishinda na imeamua kumchangia life, kitaka kwenda acha aende. Unajua it's a risk ana take, kuzile raya za kuwa ni a weird dude.
Yeah.
Inaenda huko nje ipatikane ni ile design ya Martin Lawrence, a crazy deranged, alafu ianze kumfanyia vitu zile yako ana nini, but hiyo ni risk unafaa kumwachia take.
Deranged.
Like everyone iko na one life kwa hii world, and you should always be ready for them. If they want to leave you, they leave you.
Yeah.
Because also you don't want to be the desperate dude. You're so desperate that this woman actually had a right to cheat on ule karao, because kama ukarao alienda pakidedisha mpaka watoi. Kids were innocent. One kid was 6, another was 10.
Yeah.
Alafu kuko na mtoi mwingine, I think like nephew wake wa iko 5.
Yeah, pia nini alikuwa caught up in that bullshit.
5. That woman was within her rights because she knew you're not man enough. Because if you can't handle a breakup, unajua breakup is one of those things where as a dude it's like, I'll have breakfast for dinner, lunch and supper. Like it's nothing to me. I have bigger problems as a man to deal with. Heartbreaks ni bullshit. I'm not 15 years old. Unajua 15 ndio ningekuwa kwa kitanda hapo. Naonga nikiwa 17 kwa nimeenda kikadem fulani. Kwa naenda tu. Siku jua niko sasa hata kaizi nipenda, alafu nafungua zip. No. Nanyonga na lala.
Unajipenda zaidi.
Najipenda. Najipenda zaidi. But tukigo back to hiyo story ya nini, it's good to see that these girls have hit back, because pia for a very long time Somali girls have been portrayed as this very, unajua, like hawajijui, someone has to fight for them.
Yeah.
So for them to come out and be like, you know what, it's a boda boda.
Yeah. It's good to may nip at the bud because the next ingekuwa they're not allowed to drive.
Yeah.
Next, kaeni nyumbani. Yeah, hafai kutokea nje, but sisi these, yeah, these are
Design ya Saudi Arabia waga. Unajua Saudi Arabia ati madhako anaitishaga permission kutoka kwako. Your mom.
the fact that now I'm just a you've got
Alafu apart from that, madhako akishaitisha permission, you have to accompany her to the shop. How practical is that? Acheki. And these are countries in the 21st century.
Century, yes.
21st. Like in the medieval times, a lot of these things made sense. Sasa nyinyi mnaangalia mnaona China. Country mupendaga kusifu sana ni China. So nilikuwa nacheki history ya ati kumetokea nini fulani, a rule that China watu wote wataanza kufundishwa AI by September this year na itakuwa compulsory. Cheki yule mathematics Kenya ni unaweza fanya, unaweza kataa kufanya.
Yeah. Yeah.
Pale itakuwa compulsory. Kids have to be taught AI. Acheki. So this is the country that we are competing with. And as we compete with this country,
See, but you're worried about
sisi bado tunaulizana kama nini? Tunaulizana kama what is it called? Like if mathematics should be mandatory. And you are there wondering like what world are we preparing? So as we ask if mathematics is mandatory, si ndio?
Yeah.
China wanafundisha AI, and apart from that they have self-driving cars. So with these self-driving cars, for example, if you decide that girls should not mix with boys and you put the girls in a self-driving car, perfect.
No, that's perfect.
But we uko hapo, hata ngamia, kwani udem anajua, kila dem Garissa anajua kutumia ngamia? Yeah.
Kwani kuna ngamia ngapi zenye zina ni ngamia ngapi zenye ziko just idle za kuferi wase, na pia time yenye ina take.
Yeah. Hizo pia ziko. Yeah.
So yeah.
So kuna hizi ujinga and hizi ujinga lazima zikuwe countered, but every time nikiangalia the like country culture China, kuzwa so ushinda kwa nini musifu sana China. China najua the average Chinese najua akiniangalia anaona tumbili, najua. And It's a cultural thing. Kuna ile design, unajua difference yao na Walami ni Mlami ataona tumbili alafu atakushikanisha, atake kudedisha nini. Hizi raya zitaki kudedisha, zinataka tu, hazitaki kudeli na wewe, zinakuchukua wewe ni fala, si ndio? But China saa hizi, I think tuko tuna watch video na wewe, but ukiwatch video fulani ya magari China vile zinajipark saa hizi, and
Yeah. You guys, magari zao ni masubmarine.
yes, kuna mpaka gari zina float.
Yeah.
Alafu hiyo time wewe gari zinachapa 360. Hizi ni gari kupark ni rahisi.
Yeah.
Sisi bado tuna debate kama mademu wanafaa kutumia bodaboda or not. Masa hiyo what we should be doing is, let's say sawa, according to our culture it's wrong for a Chinese nini, let's have Garissa, because Garissa makes enough, it takes enough money from the national government to have self-driving cars.
Yeah.
Unajua hivyo?
Yeah.
If they decided we want self-driving cars, because niko sure roads mob zishakuwa nini zimetengenezwa na the national government. The next thing ni self-driving cars ziko Garissa, tumedeal na machinese tuko tu pale zzzz, na kama zinachukua madem
Ne zinaenda, yeah.
zinacheki dem lazima maybe whatever ndio tujue si maboy wako kwa hiyo kitu. We can do something, but we have to compete with the rest of the world. It's the 21st century. If they are teaching their kids AI and we are busy debating whether our kids should use one of the most dangerous forms of transport.
Yeah. They just, yeah.
Hakuna mtu taka kutumia boda. Wewe unataka kutumia boda?
Zi, zi, zi.
It's a dangerous form of transport.
You know, yeah, ni circumstance inakuforce.
Yeah.
Yeah. Unaona tu, yeah.
When your body. So tuko stuck hapo. These countries keep leaving us behind. And I always wonder, man, will we wake up one day? Like unajua, cause China ilikam unajua hii ni kitu nikisemaga kuna raha mob waga zinakatika. Does China have those two third world elements ndani yake? Yes. But it's only a matter of time before ziishe. Wacheki?
Yeah.
Like hii war ya tariffs ya China na US inasemekana in the world's two biggest economies. Two biggest economies. China ziko hapo. Ilikuwa third world just 40 years ago.
Si hii kitu wameanza ni 80s.
Saizi ni two biggest economies.
Eh. 80s ndio walikaa chini wakasema yeah, 85.
85. Exactly 40 years.
You even
Walisema z, enough is enough. Yeah.
the same thing na Dubai. Dubai unajua walikuwa wanachapana tu vifala na neighboring countries.
Yeah. Hao walipata oil wakatulia.
Pia I think pia nini kulikuwa na hawa say walikuwa na debate whether nani mademu apande ngamia alafu wabebwe, then akadiscover ako na oil. Kenya, I don't know what will take, what I don't know nini tutadiscover ama Africa as a whole tuone yenyewe.
Yeah. Wase watch episode ya nani jo, episode ya Omtata.
Yeah,
Omtata alikuwa anasema hapa kuna do tunalipa na si do yetu.
zenye hatufai.
Ni deni ya Ruto na Uhuru. Ruto na Uhuru anafaa kuilipa.
Nimeona nani amekata hiyo clip. No, ameongea about it.
Yeah. Yeah.
Huyu madam mwenye alikuwa amesema ako abducted or accident.
Yeah. Oh, okay. Yeah, Ruto na Uhuru hao ndio wata nini?
Yeah. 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 Mm.
Hizo madeni hao ndio wanafaa kulipa. Na try kuimagine inasemekana pesa hizi raya zinafanya tulipe na hatufai kulipa ni close to 13 trillion. What can 13 trillion do to Kenya? If we say we are not even paying that debt, we are continuing with our own stuff.
Mm.
Because ati saa hizi, hii ni information vile naambia say watch episode ya Omtata. Suspend 86% of all the revenue tunapata kulipa deni. Na ni deni hatufai kuwa tunalipa.
Mm.
So what happens?
Mm.
Najua.
Mm.
So sisi pia tutaendelea kupanda ngamia. Okay. Kupanda bodaboda. Iko nene.
Colin.
Iko nene. So koko US na unatry kutuma do Kenya, the best platform kutumia ni LemFi. Na the reason ni LemFi ukupatiaga the best ama the highest exchange rates. Na pia through LemFi unaweza tuma up to $8,000 a day, $16,000 a week ama $32,000 a month. Hiyo inamaanisha unaweza tuma a million shillings in one day, ama unaweza tuma 2 million shillings in one week, ama unaweza tuma 4 million shillings in one month. Try and imagine kama maybe unafanya kitu kama construction hivi na unadid kutuma hiyo do faster. So unacheki LemFi is the platform to use. Alafu pia usisahau another thing juu ya LemFi ni ukibaki umerefer best yako unapata $20. So jua, so wewe Best yangu jo. So sisi kama Iko Nini tumekurefer. Baki umeclick hiyo link ya LemFi iliko kwa description, ama unaweza baki pia umescan, cheki jo, na scan hii QR code, alafu baki ume sign up for LemFi, alafu sisi kama Iko Nini tutapata $20, inamaanisha utakuwa umetusupport. Lakini apart from that, we mwenyewe ukituma your first $100 plus, unajua ama $100 and over, pia we mwenyewe unapata $20 cashback. So nangoja nini? Baki umeingia LemFi today. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.